Kijana aliyekuwa ametelekezwa, amekatiwa tamaa na mama yake, na mimi kuna watu walishanikatia tamaa. Yesu, nashukuru kwa sababu unaniona. Asante Yesu kwa sababu unaniona. Mshukuru Yesu kwa sababu anakuona. Mshukuru Yesu kwa sababu anaona teso lako, anaona. Shukuru Yesu, mwambie Yesu unaniona. Shukuru Yesu, shukuru Yesu kwa sababu anakuona. Yeah. Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona, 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 ameniona. Mwamini Yesu, endelea ku ameniona Yesu, ameniona. Kesho utacheka. Mi nimekutana watu ambao kesi zao zilikuwa zimewakatisha tamaa kiuchumi, katika mambo mengi, lakini sasa hivi wako na shuhuda. Hata kama nikutumainishe tu, mimi nitakuombea. Kama umefungwa utakufungua, kama umelaniwa utakubariki, kama umeshikiliwa, waliokushikilia tutawafanya wakuachie. Ili usikudanganye. Naiamsha roho yako kwa ajili ya uponyaji wako. Baada ya kufika katika madhabahu ya urejesho, tuna ujasiri wa kusema usilie, tuna ujasiri wa kusema usiogope, tuna ujasiri wa kusema usife moyo. Unaenda kupokea muujiza wako. Mi kile nakotembea huwa ninatembea na majibu ya mtu. Huyo ujio huu kuna muujiza wa mtu. Naiamsha roho yako kwanza kwa ajili ya muujiza wako. Roho yako iamke hata kama umetupwa. Roho yako iamke leo. Pokea uamsho. Roho yako iamke, achilia nguvu ya uamsho ndani yako kwa ajili ya muujiza wako. Kila ulipokata tamaa, kila ulipokufuku umekufa moyo, unaona kabisa sasa mimi nimevuka muda. Hapana, amka kwa jina la Yesu.